Niambie mzazi.
Nimekuita hapa na swala moja nahitaji kudiscuss na wewe. Lakini nimekaa kwa muda mrefu linanifukuta, nikaona kabisa nikimtafuta mshikaji wangu fulani, hili swala tutalimaliza na tutaifanya litakuwa level.
Rete kashida.
Kuna jambo mimi linanumiza sana kichwa.
Linakuumizaje? Linakupiga na nyundo?
Ni heri ningekuwa nanipiga na nyundo, ningejua jinsi gani ya kukwepa. Lakini hili swala limekuwa linanifukuta sana moyoni mwangu. Na nikafikiria nikaona kabisa mtu ambaye nikimchukua nikakaa naye karibu atanipa mawazo ambayo atakuwa yenye kueleweka ni wewe. Labda nisiwe nazunguka sana mbuyu, nije katika pointi kamili. Nadhani nakumbuka niisha kupaga ishu kidogo za kuhusiana na msichana fulani anaitwa Dayana.
Ah, muda mrefu.
Sana. Sana.
Muda mrefu sana ulinipa hiyo issue hiyo, nakumbuka.
Dayana bwana sasa hivi yupo katika hali mbaya sana. Unajua nimekutana naye mpaka moyo ukawa yaani unaniuma, nikasema huyu ndo Dayana yule ambaye alikuwa ananiumiza mimi kichwa au mwingine.
Ah, unajua maisha ndivyo yalivyo. Unajua lazima maisha kuna changing muda wowote zinaweza zikatokea. Wenyewe wanakuambia movement changing, changing for movement. Kwa hiyo pale mambo kidogo yamebadilika kwa upande wao. Dayana yule wa mwanzo sio wa sasa hivi. Unajua eh? Na unajua mimi mpaka nimegombana na mshikaji pia kwa sababu yako wewe kipindi kile ni namna gani katika kuforce force na mafitina fitina yangu. Kwa sasa hivi kidogo nipo naye mbali. Na ninachokijua kwa upande wa familia ya Dayana, kama kulitokea tatizo fulani hivi, kwa Dayana kama amekuwa wamemtenga, kwa ndo akawa anakaa na mshikaji.
Ah?
Ipo na Kuchi. Sasa kule kwa Kuchi kule ndo maisha sasa yamezidi kumpiga. Yaani kule sasa ndo kuna lumba lumba kali. Maisha fulani hivi, yani mchiriku sio mchiriku, singeli sio singeli, miguu ya kuku, vichwa vya kuku, ugali tembele, yani havieleweki, kabadilika kabisa. Sio sister du tena sasa hivi amekuwa na majumandala ndefu.
Ah, yule sio mtu wa kula miguu ya kuku.
Hayo sio, yani sio kabisa type zake hizo. Lakini sasa atafanyaje sasa?
Lakini mimi hapa nimekuita kwa jambo moja mshikaji wangu. Unajua katika watu ambao nawakubali, wewe nakukubali sana.
Ndio.
Na ninajua kabisa mimi na wewe tunaweza tukakaa tukadiscuss kitu kikawa kitu. Mimi bado nampenda sana yule mwanamke.
Ukomi yani.
Na nilikuwa nahitaji kujua kwamba unaweza kunishauri kitu gani au tutafanya nini ili mwanamke awe katika himaya yangu. Kwa hiyo ninachohitaji mimi kutoka kwako, nahitaji kujua tunafanyaje fanyaje au nipe ushauri mimi nafanyaje ili niweze kumpata yule mwanamke awe katika himaya yangu.
Da, ndugu yangu, kwanza nikupongeze sana kwa sababu unaonyesha msimamo na una upendo wa kweli juu ya yule mwanamke. Sababu ni wanaume wachache sana ambao wanaweza akaendelea kukomana msimamo wake huo huo. Kwa sababu yule mwanamke sasa hivi tayari yuko zofuri hali. Sio yule tena Dayana ndio tulikuwa tumemzoea sisi. Amekuwa kama scraper. Lakini wewe bado na sio kama natukana.
Na ulikuwa unaelekea kunikera kidogo lakini sio sana.
Unajua ashakumsoma tu. Tunajaribu kuzungumza tu ukweli. Mwanamke sasa hivi amechoka. Kiukweli sio yule, ila kwa sababu wewe tayari una ule mzizi wa upendo tangu zamani mpaka sasa hivi. Hapo naamini kweli wewe una imani na yule mwanamke. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi kutumika ni wewe kutumia uchawi wa kizungu. Wenyewe wanakuambia wizard of white people.
Ah, sijakuelewa bado unamaanisha nini na una maana gani?
Yaani hapo anachomaanisha kwa sababu yule tayari ashachoka. Kwa hiyo yupo katika hali ngumu ambayo yeye anahitaji hela muda wote, anahitaji matunzo, anahitaji msaada kwa design yoyote. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutumia hiyo opportunity ili kumweka katika mazingira yako, kumtoa katika mazingira yale, umweke katika wigo wako kwa kutumia pesa.
Ah.
Yes, amechoka kwa unapokutana naye wewe ni hela. Na kwa sababu yupo katika hali ngumu, basi kuna asilimia kubwa ya wewe kumweka katika wigo wako.
Kwa hiyo unamaanisha yani nikisema nikitumia pesa tu nitakuwa nampata kiurahisi zaidi.
Ah, sio kiurahisi yani, hadi hata kiwaziri mkuu yani. Yani unamchukua yani kama wa kwako. Yaani kila ukikutana naye shuka la Masai unamuonyesha gwede. Shuka la Masai unamuonyesha gwede. Unamvuta, unamvuta, unamvuta. Wazungu wenyewe wanakuambia come, come, njoo, njoo.
Ndio maana mimi nakukubali sana mshikaji wangu. Unajua wewe kuna vitu fulani hivi ambavyo Mungu amekupatia na hivyo vitu yani unajua ni binadamu wachache sana ambao wanapata vitu kama hivi.
Yaani watu specialist.
Vipawa vinaitwa.
Yeah, yani kama special ID.
Au wanasema nini, convincing power. Tuna convincing power ambayo tukiweza kuzungumza kwa mtu yoyote lazima aelewe ile convincing power.
Sasa. Mimi ndio maana nakukubali sana mshikaji wangu.
Na utaendelea kunikubali milele kwa sababu mimi hapa nakuwa na ushauri mzuri. Wazazi wangu zamani nataka mimi niwe daktari, ila mimi baada ya kugoma. Kwa sasa nikikuponi daktari mwenye ushauri na saa.
Basi mimi na imani tutafanya kitu. Yule atakuja tu kwangu.
Mimi nitakusaidia, wewe ndio utafanya.
Mbona mnavyofanya sivyo? Mbona unaharibu mapenzi ya watu, mnataka kuwatenganisha tu.
Kelele.
Tenganisha.
Nimekwambia kelele. Wanaume wanapoongea utakiwi kuchangia kitu chochote. Nitakuvua miwani usione.
Ndio maana mimi nilikuwa nakukataza kuja na huyu mtu. Kwa sababu najua tu lazima ataongea na huyu sidhani kama anielewi. Huyu atakuwa ananielewa.
Huyu ana anachokisikia, si nishakwambia kwamba huyu asikii chochote, analopoka tu.
Nakumbuka.
Asikii huyu.
Eti mama usikie eh?
Sisikii.
Asikii.
Ah, kweli. Haya bwana.
Drink. Asikii kitu.
Haya bwana. Sasa. Samahani sana kwa kuondoka katika eneo lako la kazi. Ila nilikuwa na mazungumzo muhimu sana nahitaji kuzungumza na wewe hapa. Ah, Kuchi. Najua ni kijana mpambanaji sana na unahangaikia sana kutafuta maisha yako ya baadaye. Ila sitopenda kuona malengo yako yanaharibika kisa mwanamke au kisa mapenzi.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa bado.
Utanielewa tu, usijali. Mimi nimekuja hapa, lengo langu nahitaji kukusaidia wewe ili uweze kuondokana na haya matatizo ambayo uko nayo.
Mbona unajaribu kuzunguka mbuyu na ili hali una uwezo wa kuzungumza kirahisi na nikakuelewa?
Mimi nipo tayari kupatia kiasi chochote cha pesa utakachohitaji, lakini nahitaji uachane na Diana.
Unasemaje? Niachane na Diana?
Ya, kama ulivyosikia.
Katika vitu ambavyo siwezi kuvifanya, kimojawapo ni kuachana na Diana. Sitoweza. Alafu kama una pesa sana, kwa nini pesa zako usizitumie katika masuala ya msingi? Ha? Kuna watoto yatima, watu wasiojiweza, wajane, kuna watu wana shida nyingi sana wanahitaji msaada wako. Kuna watu hawali blaza. Kuna watu hawapati hata hela ya kupata chochote, kutwa nzima wanahangaika. Una wazazi wako kijijini, una ndugu zako wana shida nyingi tu. Kwa hiyo kama pesa zako ni za muhimu, ni heri ukaenda kuwasaidia wale, lakini sio kuzitumia katika kuangamiza penzi langu mimi na Diana. Sikiliza nikwambie. Nakwambia kitu kichi cha msingi sana. Hizo pesa zako zichukue, mpelekee Diana, aachane na mimi. Kama akikubali kuachana na mimi, kamwe sitomsumbua, mimi nitaachana naye. Lakini kama atakataa kuachana na mimi, siwezi kuachana naye. Nahisi huna cha kuongea tena, naomba niondoke.
Ah, Kuchi. Mimi nimekuja hapa kuzungumza naye kwa amani tu. Na wala sikutaka tufikie huko ambapo unahitaji tufikie. Lakini kama utahitaji tuendelee kufikia huko ambapo unapahitaji, itakuwa na changamoto kubwa sana kwako. Haya ni maji ambayo unaamua kuyavulia nguo kwa sasa. Ujiandae kuyaoga.
Hakuna jambo linaloshindwa mwanadamu mwenye nia thabiti ya kweli. Hakuna yeyote kutenganisha mimi na Diana, ila ni Mungu au kifo peke yake.
Ni mwili wako ndio unaonekana kuwa hapa, lakini hisia zako zipo nje kabisa na eneo hili. Ni nini ukiwazacho Diana?
Hapana, si kweli.
Ukiona macho anatoa machozi, basi tambua moyo umeshindwa kustahimili kiumizacho. Hebu niambie ukweli. Usinitazame kama adui Dayana.
Edson, mimi sina matatizo na hata kama ningekuwa nayo abadan nisingeweza kukwambia wewe.
Nafahamu unanichukia, lakini tayari nimeshatubu kwa Mungu wangu, na kusimama kwako hapa ni nusu ya kunisamehe Dayana. Na pia nilifanya vile kwa sababu nakupenda, lakini kwa sasa najuta.
Haya, mimi nakwenda.
Hii itakusaidia kidogo katika matumizi yako.
Nani amekwambia nina shida na pesa zako? Unanilaghai sio?
Hapana.
Kumbe
Wewe ni ndugu yangu kwa sasa.
na sitaki unifuatilie. Usizani kupokea vijisenti vyako hivi ukazani na shida.
Wewe unaita wewe malaya. Wewe unadanga? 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 Haudangi hata ukiwa kama mama. Wewe mdangaji maarufu. Toka. Nataka maelezo ya kutosha, uniambie kwamba hiyo pesa umetoa wapi ya kununua kuku na wali kupika humu ndani kwangu. Niambie vizuri. Wewe umeanza tabia za kipumbavu, tabia za kiuni. Mimi nimeacha hapa shilingi 2000 na 1200. Eh? Wewe unapika kuku, unapika pilau, unapika wali. Wewe hela hizo umepata wapi kupika kuku na wali?
Sio kwa niaba ya mpenzi wangu, nilipita kwa wale marafiki zangu ndo wamenipa hela.
Wewe umeanza kuwa malaya, wewe umeanza kuwa muuni wewe.
Sio hivyo mpenzi wangu Kuchi, mimi siwezi kuwa malaya hata siku moja.
Na inaonekana wazi nyinyi kwenu ndio asili yenu malaya. Wewe, mama yako malaya, baba yako malaya, ndugu zako, wadogo zako, mpaka mizimu yenu ni malaya. Umelisi hiyo tabia hiyo.
Sio kweli mpenzi wangu, sio kweli.
Sasa sikia nakwambia kitu. Sawa, mimi sikia na watu wanajiuza humu ndani kwangu. Sasa mimi kwanza umekuja hapa mimi sijajipanga, sikuwa tayari kuishi na wewe, maisha yangu yenyewe magumu. Nenda kwenu.
Kuchi, mimi siwezi kwenda nyumbani. Mimi siendi nyumbani kwetu, yaani ni bora tu unipigie hapa hapa uniulie, lakini mimi nitaenda kumwambia nini mama yangu?
Kwanza umekuja mimi sijajipanga, maisha yangu naoja wewe unaondoka ondoka.
Mimi sio malaya Kuchi, mimi siwezi kwenda nyumbani, mimi ni hapa hapa tu nyumbani kwako.
Unatoka utoka.
Mimi siondoki.
Toka. Okay. Sasa sikiliza, wewe sasa toka. Sasa toka.
Siendi mahali Kuchi.
Mimi sikia na malaya humu ndani. Wala sikuki watu wanajiuza. Sasa ngoja. Sasa kutoka.
Mimi siendi mahali.
Kawata, shika.
Dayana, naulizi bwake. Kasito ukole wanaulizi bwake. Dayana unalilia nini? Jamani Dayana. Na manaro nkukubaza to uhulira.
Ndio nini?
Unalilia nini? Ah, hivi nyewe mnamuelewa? Kasito ukuelewa. Naulizi bwake akuyoko kuirukize noa.
Kuchi mwenzenu.
Kuchi kafanyaje?
Kuchi amenipiga sana siku ya leo. Nusu kuniua. Yaani mimi Kuchi simtaki tena kwa kweli.
Kuchi huyu huyu. Wana Kuchi si mnapendana jamani. Mapenzi moto moto. Haya imekuwaje?
Kisa tu kuna hela nimeipata, nimenunua vikuku, mchele na nyama nimepika, amekuta. Basi amenipiga na kuanza kuniita malaya, sijui najiuza, sijui kitu gani. Nimechoka mimi. Nisikilizeni marafiki zangu. Mimi Kuchi simtaki tena, sitaki kabisa hata kumuona. Nipo tayari niishi na nyie hapa, lakini sio kwenda kuishi na Kuchi tena. Yaani bora ningemsikiliza mama yangu, hayo yote asingenikuta.
Wewe si ndio tulikuwa tunakushauri wewe? Tunakwambia Dayana, Kuchi hakufai. Yule sio mwanaume. Mwanaume mwenyewe maskini, mwanaume mchafu, mwanaume hajui kuoga. Mtoto mzuri kama wewe unaenda kujiweka kwa lile libaba. La kazi gani kwanza? Jitu refu mpaka linatisha unaambiwa. Lakini wewe ndo husikii, huambiwi wala huambiliki. Haya leo kimekukuta nini? Eh? Tumekushauri sisi hapa marafiki zako mpaka umetuchukia. Oh, mimi siwezi kuachana na Kuchi hata iweje. Haya leo imekuwaje unasema huwezi kunini kurudi kwake? Umepatwa na nini? Hebu angalia sasa. Kuku shilingi ngapi? Kuku si 2500 tu kuku hawa wanauza vibandani. Yaani kuku 2500 mpaka akupige atake kukutoa roho kisa kuku.
Acheni kumkandamiza mwenzenu na maneno, kama mnamsaidia msaidieni.
Umeona eh? Umeona tulichokuwa tunakushauri marafiki zako? Sisi tulikuwa tunatazama mbali, ndio maana tulikuwa tunakukataza kukaa na yule mwanaume, lakini wewe hukutaka kutusikia. Ila kwa sababu yamekukuta leo, yamekukuta mwenyewe. Nadhani hapa utakaa utulie. Wewe njoo kae hapa, utakula, utavaa, utafanya chochote unachojisikia. Yaani tutakufanyia vitu ambavyo wewe Kuchi mwenyewe alikuwa hawezi kuvifanya. Wala hata usijali mpenzi.
Basi naomba niende nikapumzike.
Ugionyame Dayana, lakini nojo jware mendo yo wa maguru gachafu utaukubaki tando utanabire maguru ago. Manake unayo hiyo miguu. Unaona alivyochafuka, lakini nyie miguu hiyo. Kama nawe utakuwa wewe.
Umezidi maneno yako.
Dayana, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kupata nafasi hii ya kuzungumza na wewe leo.
Hebu sema shida yako haraka haraka, maana mimi nataka nirudi ndani.
Shida yangu mimi nadhani unaifahamu Dayana. Ni kipindi kirefu sana mimi nilikuwa nakutafuta hata nipate nafasi tu ya kuzungumza na wewe kama hivi. Ni muda mrefu sana nilikuwa nazungumzia hisia zangu kwako, lakini sikuweza kupata majibu ambayo sahihi wala kupata nafasi yoyote ya kuweza kuwa karibu na wewe kama hivi. Unajua Dayana, wewe ni mwanamke mzuri sana, na uzuri wako sitopenda kuona unapotea kwa mwanaume yoyote ambaye hajui thamani yako.
Alokuambia uzuri wangu unapotea na?
Mimi nafahamu upendo unahitaji mtu ambaye anajua thamani ya mwanamke, na mpaka sasa bado sijaona mwanaume ambaye anaweza kawa na wewe na akakupa furaha ambayo mimi najua kwamba unahitaji. Unajua mapenzi yanahitaji upendo, furaha na amani, na dhumuni langu kubwa ni kukupatia furaha na amani.
Aliyekuambia sina furaha nani? Kama ulitegemea mimi sina furaha ili uje unidanganye unanipa furaha, hilo sahau. Mimi ninao furaha ya kutosha kabisa.
Mimi nafahamu kwamba unasema una furaha, lakini moyo wako unazungumza. Siku zote sura inazungumza na moyo unazungumza.
Kwa uwezo gani ulionao mpaka unipe furaha mimi?
Mimi naweza nikasema kwamba uwezo wa kukupa furaha ninayo, kwa sababu mwanamke mzuri kama wewe unatakiwa mwanaume ambaye anajua thamani yako. Na pia vile vile wewe unanihukumu mimi kama ganda tu la nje la kitabu, lakini laiti ungenifungua ukanisoma story ya ndani, huenda ungenipenda. Mimi nahitaji kukupatia furaha Dayana. Mimi nahitaji kukuonesha ulimwengu wa mapenzi unahitaji nini. Siku moja endapo utakubali kuwa na mimi, hapo ndipo utaona kwamba kweli ulichelewa kuwa na mwanaume sahihi katika maisha yako. Naomba nikubalie Dayana.
Unajifanya na maneno mazuri sana eh? Basi naomba unipe muda nikufikirie, nitakujibu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Ni jinsi gani naanza kuona matumaini ya upendo wangu unaanza kunawiri. Dayana, mimi ningetegemea kupata majibu mazuri kutoka kwako.
Unapoomba kitu tegemea majibu mawili, kupata au kukosa. Na hilo la pili ndio ulizingatie, maana unaweza ukakosa.
Haya.
Hey.
Shikamoo.
Shika yako kama unaona mali.
Sawa, samahani.
Kimekuleta nini hapa?
Sawa, mimi nimekuja hapa kumuulizia Dayana kama yupo, maana nimeamka asubuhi sijamuona na taarifa zake sina, sijajua ameenda wapi. Lakini naamini hana pa kwenda zaidi hapa kwako. Kwa naomba uniitie niondoke naye Dayana wangu.
Hivi wewe zinakutosha? Kumbe mimi nahangaika mtaani, natangaza, natafuta Dayana, kumbe wewe unajua kabisa umemtoa ndani Dayana, umekaa naye mitaani, halafu saizi unakuja kwa mapana yote. Unasema nimemtoa hapa Dayana yuko ndani.
Mama,
Wewe kijana huna huruma wewe. Mimi na watoto wangapi humu ndani mpaka unaniibia mtoto alafu saizi unakuja kabisa kusema Dayana karudi ndani. Kumbe unaye wewe.
sawa mama, mimi sitaki kuongea mambo mengi, lakini tunahitaji kuonana na Dayana, ndio kitu cha msingi ambacho tunahitaji kifanyike. Itakuwa vizuri kama utaniitia Dayana niweze kuonana naye. Mama, niko chini ya miguu yako na nakuomba tafadhali, naomba uniitie Dayana niondoke naye.
Una hadhi ya kukaa chini ya miguu yangu wewe? Unamtania wewe. Muangalie kwanza mwanaume gani wewe? Unaweza kusimama na mtoto wangu mimi wewe? Kama kweli wewe ni mwanaume, kwa nini Dayana akutoroke saizi uanze kumtafuta? Mwenda azimu mkubwa wewe uliotoka sehemu ambayo haina mwelekeo. Huna adabu wewe. Wewe unafanya hili geti kweli wewe? Unasubutu kufanya hili geti ukagonga kabisa na mtaka Dayana. Dayana jinsi alivyo ana hadhi ya kusimama nawe. Usipomrudisha mwanangu mwaka huu unafia jela wewe. Mwenda azimu mmoja wewe, muangalie kwanza. Sura mbovu, wewe unaanza kufananisha na mwanangu. Angalia nilivyo na mtoto niliyomzaa, naanza kusimama na msukuma mkokoteni kama wewe. Mwenda azimu wewe.
Dayana, nimezunguka sana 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 kukutafuta na sijui wapi pa kukupata. Nimeenda mpaka nyumbani kwa mama yako, ila mama yako amenitukana sana na kunifukuza kama mbwa. Baada ya hapo sikujua ni wapi pengine ambapo naweza kukupata. Nimekuja kugundua kama upo kwa marafiki zako, muda umeshaenda na nimeshachelewa. Lakini kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Naomba msamaha. Kiukweli najutia sana ambayo nimeyafanya. Natubu makosa yangu na naomba urudi nyumbani. Yote niliyofanya siku ile haikuwa dhamira yangu. Ni pombe tu ndio ilifanya nikachukua yale maamuzi. Rafiki zangu walinyosha pombe nikajikuta nimelewa sana na kufanya maamuzi ambayo sikuyategemea.
Unanyweshwa pombe umekuwa mtoto mdogo. Yaani unakunywa pombe mpaka unakuja kunipiga mimi kama punda, yani mtoto unanipiga kiasi kile. Mimi siwezi kurudiana na wewe. Na kwanza tabia ya kunywa pombe umeanza lini?
Ni maisha tu Dayana ndio yakaanza kunifanya nikaanza kunywa pombe na vishawishi vya marafiki zangu. Ila Dayana, nakumisi mwenzio. Namisi vyakula vyako ulivyokuwa ukinipikia, michezo yako tulikuwa tunacheza, utani na vitu vingi sana tulivyokuwa tunacheza tunafanyiana ndani. Navikumbuka sana. Napata tabu sana napokuwa nalala peke yangu, nastuka usiku baridi inanipiga, nakuwa nakuwaza wewe tu Dayana. Tafadhali naomba rudi nyumbani.
Mimi siwezi kurudi nyumbani. Marafiki zangu watanifikiria nini na nitawaambiaje kwamba leo mimi nimerudiana na wewe?
Dayana, mimi na wewe ndo tunapendana na sio wao. Usifanye kwa sababu ya marafiki, fanya kwa sababu yangu. Naomba urudi nyumbani. Nakupenda sana.
Wewe unaniahidi hutonipiga tena?
Haki ya Mungu na kuapia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli?
Sitoweza kukupiga, sitoweza kunyanyua mkono wangu na kugusa mwili wako hata mara moja.
Basi nimekusamehe.
Kweli? Ah, nakupenda sana Dayana. Oh, asante sana.
Mimi nijua ndo umeniacha utakuja kunitafuta.
Kumbe na wewe unanikumbuka eh? Hatuwezi kuachana mimi na wewe. Mkono kwa mkono mpaka mbinguni.
Ah, poa. Basi ngoja nikawage marafiki zangu alafu nakuja tuondoke.
Ah, sawa. Au tuende wote.
Ah, nisubiri.
Au sio rafiki zako.
Dayana. Penda sana Dayana. Yeah. Eh? Sasa ngoja basi